Mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana popote pale ulipo unapoendelea kufuatilia mafundisho yanayotolewa katika Uamsho wa Kanisa TV. Endelea kufuatilia na endelea kujifunza. Kama bado hujasubscribe, subscribe chaneli hii ili usipitwe na mafundisho tunayoyatoa kupitia chaneli hii ambayo ni mafundisho ya utakatifu. Kwa sababu ukisikiliza na kuamini na kuelewa kweli utaamini vizuri, na kuamini vizuri utakuwa umelamba dume, maana yake hautapotea. Biblia inasema siku ile wengi watasema, Bwana Bwana, tulifanya hili na hili kwa jina lako, lakini Yesu amesema nitawaambia siwajui ninyi, ondokeni ninyi mtendao maovu. Kumbe kuna kila sababu ya kuamini kweli. Na unaaminije kweli? Ni pale utakapoisikiliza kweli. Huwezi ukasikiliza ukaamini kweli bila kuisikiliza kweli. Hivyo fuatana nasi na kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Mafundisho tunayotoa ni mafundisho ya utakatifu. Naendelea na somo letu la vita vya kina Yane na Yambre dhidi ya Musa mtumishi wa Mungu. Vita vya Yane na Yambre vya dhidi ya Musa mtumishi wa Mungu ndio vita vinavyoendelea leo, ambavyo vinaitwa vita vya ukweli na uongo. Fungu letu ambalo tulikuwa tunaliangalia ni fungu la Timotheo wa pili sura yake ni ya 3. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Timotheo wa pili sura yake ni ya 3. Tuanzie mstari wa 6. Mimi nasema, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre, weka nukta. Kama ni Biblia yako pigia mstari. Yane na Yambre. Walifanya nini hawa watu? Yane na Yambre, ambao ni msingi wa somo letu leo, ambao tunatafakari kuwarejelea hawa, ambao leo hii wakina Yane na Yambre wako wengi, wako makanisani, wamejenga makanisa makubwa, wana follower wengi, wana washirika wengi. Wakina Yane na Yambre wanapingana na nani? Na kweli. Wanapingana na nani? Na Musa. Musa ni nani? Inaweza wewe mtumishi wa Mungu ambaye umesimama katika kweli ya Bwana, lakini wakina Yane na Yambre wamejenga makanisa makubwa, wana vyombo vikubwa, wana washirika wengi, makanisa yao ni mataasisi makubwa, makanisa yao yana mashule mengi, yana hospitali, yana kila kitu, yamejijenga. Wakina Yane na Yambre walivyopingana na Musa, walipingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Okay. Wanaopingana na ile kweli wananasibishwa au wanahusishwa na wakina Yane na Yambre. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Sikiliza, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini anasema mstari wa 9, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Unayesoma maandiko unafahamu namna upumbavu wa kina Yane na Yambre ulivyokuwa dhahiri, ambapo ilifika wakati Musa akasema, hao watu wakifa kifo cha kawaida, basi mimi sijatumwa na Mungu, sijaitwa na Mungu. Na utaona Mungu akamwambia, jitengeni na hao watu ili nipate kuangamiza. Na wewe unapoendelea kufuatilia somo hili, nataka uelewe, usipojitenga na hao watu wakina Yane na Yambre wa leo wanaopingana na kweli, nataka nikwambie utaangamizwa pamoja na wao, kwa sababu ni sharti ujitenge na hao watu. Ndio maana Biblia inasema toka kati yao ukatengwe nao, usiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Anasema hapana ushirika kati ya nuru na giza, hapana urafiki kati ya hekalu la Mungu na sanamu, hakuna kabisa. Hatuna ushirika na sanamu, hatuna ushirika na uasi. Ndio maana Mungu ilimlazimu awatenge wana wa Israeli na lile kundi la kina Kora, ili awapige vizuri wa kina Kora wanaopingana na kweli, wanaopingana na Musa mtumishi wake. Lakini hata sasa wako watu wanapingana na kweli, wako wanapingana na ukweli ambao tunaendelea kuhubiri kwa nyakati za mwisho ambao Mungu analiandaa kanisa lake. Sasa huu ni wakati wa wewe sasa kujitenga na hawa watu wanaopingana na kweli, wakina Yane na Yambre, kwa sababu usipojitenga na watu, nataka nikwambie ardhi itakapopasuka utazama na wao, na wewe utakuwa miongoni mwa wao. Kwa lazima uwe makini sana na hawa ambao wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii, wengine wanajiita machungaji, wengine wameweka miundo mbinu ya kutosha. Lengo lao namba moja ni kupingana na Musa, ni kupingana na kweli.
Na hao nao wanapingana na kweli, kama vile ambavyo wakina Yane na Yambre walipingana. Sikia sifa zao wanaopingana na kweli. Sifa ya kwanza, wameharibika akili zao. Sema wameharibika akili zao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini sifa ya pili, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Maana yake kwao imani haipo. Tunapoongelea wamekataliwa, wameharibika akili zao, rudi kwenye fungu la Wakorinto wa pili sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 3. Ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Maana yake nini? Mungu wa dunia hii ameharibu akili zao ili isiwazukie nuru ya injili wasije wakaamini. Na ndio maana tunapoambia kwa habari ya injili ya kweli, wao akili zao zimeharibika. Utakuta mtu utamwambia wewe hutakiwi kunyoa denge ni dhambi, hutakiwi kufanya hichi ni dhambi, atakwambia hatuko kwenye sheria Bwana, kwa nini unanipeleka kwenye sheria? Akifikiri kwamba kwa sababu hatuko kwenye sheria basi kila mtu aendelee kutenda dhambi. Biblia inasema katika Warumi sura yake ni ya 6 na ule mstari wake ni wa 14 na 15, anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu ninyi hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Ukiendelea mstari wa 15 anasema, je, tuzidi kutenda dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria bali chini ya neema? Paulo anasema la hasha. Maana yake ni nini? Je, tuzidi kuvaa vimini? Wanawake wazidi kuvaa vimini kwa sababu hawako chini ya sheria? Hapana, kwa sababu ni dhambi. Je, wanawake wazidi kujilemba na kujipodoa kwa sababu hawako chini ya sheria, wako chini ya neema? La hasha, hiyo ni dhambi. Lakini hao wakina Kora, hao wa kizazi cha leo wanaitwa modern preachers, wahubiri wa kizazi kipya, watakwambia hapana, hizo ni sheria, tuishi tutakavyo. Yani wakimaanisha kwamba neema inawaruhusu watende dhambi, neema inawaruhusu waishi wanavyotaka. Hao Biblia inasema wameharibika akili zao, na aliyeharibu akili zao ni huyu mnyama, ni huyu mnyama, huyu shetani ibilisi mwovu ameharibu akili zao, kwa sababu amepofusha fikra ili siwazukie nuru ya injili, wasije wakaamini kweli, kwa sababu wakiamini kweli wataokolewa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana fungu ile inasema ambao akili zao zimetiwa giza. Tunaposema zimetiwa giza, manake wamefundishwa na joka. Mafundisho ya joka yameingia makanisani, ambayo inaitwa neema ya uongo. Inaitwa neema ya uongo, imeingizwa makanisani. Kwa hiyo watu wanafundishwa kitu kinaitwa neema ya uongo, kwamba ukiambiwa kweli anakuambia hiyo ni sheria, anasingizia sheria. Walioko kwenye sheria wanasingizia neema, walioko kwenye neema wanasingizia sheria. Sasa hayo ni mafundisho ya joka. Aliyehubiri neema tunajua ni mtumishi wa Mungu Paulo, amehubiri neema kwa mataifa, neema kubwa sana alihubiri, lakini huyo ndo aliyesimamia kweli ya kwamba tusipokee neema ya Mungu bure. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukaendelea kuzini kwa sababu neema ipo. Wanawake wataki kuvaa ovyo kwa sababu neema ipo. Wanaume wataki kuvaa vibaya kwa sababu neema ipo. Hatutaki kutenda dhambi kwa sababu neema ipo. Lakini jambo la pili, sema amen. Jambo la pili, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo wamelikataa. Kama wamelikataa kwa mambo ya imani wamekataliwa. Maana yake imani kwao haipo. Imani yao imejengwa katika vitu. Imani yao imejengwa katika nini? Katika mafuta. Imani yao imejengwa katika nini? Katika maji. Imani yao imejengwa katika nini? Katika ukanyaga mafuta, kukomboa nyayo. Mara unakomboa ardhi, unakuta mtu unakomboa ardhi yote ya dunia. Wamejikita katika mambo ambayo wameharibika akili zao. Wanakomboa ardhi, wanakanyaga mafuta, wanakomboa si nini? Mara leo tunaenda kukomboa nyayo. Tunakomboa unyao ulioibiwa na baba yako si na babu yako. Mara leo tutakuwa tunakunywa maji. Kuna maji ya upako, maji ya nini. Kwa hiyo ni watu walioharibika kwa mambo ya imani, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Pasipo neno la Kristo imani imekufa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana maandiko yanatuambia kwa habari ya Samueli, Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake na hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa neno la Mungu likikosekana hakuna mafunuo dhahiri. Ndio maana utakuta manabii kesho, kila kesho, kila kesho wanatumia mafuta, hakuna mafunuo dhahiri kwa sababu hakuna neno la Mungu hapo. Kwa sababu mafunuo hamna, nje ya neno hakuna mafunuo. Ndio maana utakuta kila kitu mafuta, maji ya upako, si nini kukanyaga, kukomboa nyayo, sijui njoo tukuombee upate mtoto, sijui nini. Kwa hiyo wao ni kudili na vitu vya mwilini, kwa sababu hakuna mafunuo ya rohoni kabisa, wamebaki ni kama waganga wa kienyeji. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Kwa nini? Kwa sababu miungu ya dini, mungu wa dunia hii, theolojia, michezo na madhehebu na mahubiri ya uongo, haya yameharibu akili zao, vimeharibu imani katika Mungu wa kweli ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Okay, wako tayari kumuinua mchungaji wao kuliko neno. Hao watu wako tayari, sikiliza, na naendelea kuongea kina Kora wanaopingana na kweli, wako tayari kuinua dhehebu lao. Hili ni dhehebu letu, dhehebu letu linaturuhusu, dini yetu inaturuhusu. Wako tayari kuinua dhehebu kuliko Mungu aliye hai. Wako tayari kuinua wachungaji wao kuliko Mungu aliye hai. Wako tayari kuinua watumishi wao, yani mchungaji wetu, yani dhehebu letu, dhehebu letu ni kubwa, dhehebu letu limeenea. Wako tayari kuinua hayo madhehebu, wako tayari kuinua dini zao, wako tayari kuinua wachungaji wao kuliko kumuinua Mungu. Hao ni wakina Kora na kina Dathani, hao ni wakina Yane na Yambre. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Oh, akili zao zimefanya zimevurugwa. Sikiliza sifa nyingine. Sifa nyingine. Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, mwana wa Mungu. Sikiliza. Biblia inasema kwamba toka kati yao ukatengwe nao. Kwa sababu usipotoka kati yao ukatengwe nao utaangamizwa na hao wanaopinga kweli. Lakini pia mafundisho yao, sikiliza, ndoto, maono yanaenda kinyume na neno la Mungu. Yanaenda kinyume na neno la Mungu. Maana yake ni uongo. Wanajiheshimu wenyewe, wanaheshimu makanisa yao, wanaheshimu wachungaji wao, lakini sio kumheshimu Mungu. Maana yake nini? Wanapeana utukufu wao kwa wao. Maono na mafuno yao ni nje ya neno. Ndio maana imekwambia angalia mafuno yao. Unakuta mtu mbona Bwana Yesu alipaka watu mafuta, alipaka, uliona anaponya watu kwa kutumia mafuta kila siku. Mafunuo yalikuwa ni yale yale. Okay, alimponya mtu kipofu kwa kutema mate chini, akachukua ule udongo akamponya yale mate, macho akaona. Je, uliona kila siku akimwona kipofu anatema mate chini? Sasa wewe nabii, wewe mtume, wewe ambaye kila wakati mara unatumia kioo, mara nimekuona, mara nimefanya nini, mafunuo kila wakati ni yale yale. Hao ni watu wa uongo. Maana yake mafunuo na maono yao ni ya uongo, lakini jambo kubwa wanapeana utukufu wao kwa wao. Ni ngumu sana kumpa Mungu utukufu watu ambao wanapeana utukufu wao kwa wao. Ukisoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5 na mstari wake ni wa 44. Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 44. Neno la Bwana wangu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu linasema, haleluya, mwawezaje kuamini ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema mwawezaje kuamini ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi? Maana yake nini? Hii ni sifa nyingine, sifa ya kina nani? Ya wale wapingao kweli. Maana yake wanapeana utukufu wao kwa wao. Niliwahi kukuta kanisa moja, sintasahau, miaka ya nyuma kidogo. Nimefika Mbeya, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anafunga ndoa kwenye hiyo kanisa. Ni la nabii mmoja, siwezi nikamtaja kwa sababu ni maarufu na anafahamika. Huyo nabii wakati alifungisha ndoa, huyo rafiki yangu alikuwa ni mchungaji wa hilo kanisa. Sasa wakati anafungisha ndoa, nilishangaa jambo la ajabu. Wakati nabii anaingia madhabahuni, kanisa lote wanapiga magoti, wanamsujudia yule nabii. Wanasema baba anaingia, wote wanapiga magoti. Nilishangaa sana kile kitu. Nikajiuliza sana, hawa wanadamu wanapeana utukufu wao kwa wao namna hii, mbona wanashindwa kumpa Mungu utukufu? Yaani kila nabii anapokuja wanapiga magoti, baba baba, wanamnyenyekea. Sikiliza mwana wa Mungu, wewe mchungaji, wewe askofu, mtume ambao unapokea utukufu wa wanadamu, unachukua nafasi ya Mungu, iko siku talipa. Nataka nikwambie iko siku talipa, kwa sababu anaita kio. Ndio maana Mungu alisema msimwite mtu baba duniani. Alimaanisha nini? Msimheshimu mtu kiwango kile ambacho anatakiwa kuheshimiwa Mungu. Maana yake nini? Mwanadamu hatakiwi kupokea utukufu wa Mungu. Akasema msiwe na kiongozi, kiongozi wenu ni mmoja, Kristo. Maana yake inapofika wakati unamuona mtu ni zaidi au unamuona mtu ni kama Mungu, maana yake unakosea. Wewe unayepokea hayo unakosea. Iko siku utalipa. Hatutaki kupokea hata tone ya utukufu. Sio kwamba tusiheshimiwe, sio kwamba sikuheshimu, lakini unapoona heshima imepitiliza ile hali ya kusujudia, Kusujudiwa, unatakiwa ukemee wewe mchungaji, ukemee wewe askofu, wewe nabii, kemea hiyo hali kwa sababu itakupeleka kuzimu. Sema amen. Sasa nishangaa kile kitendo ambacho yule mtumishi wa Mungu alikuwa anapigiwa magoti na kusujudiwa. Ile hali sikufurahishwa nayo. Na huyo nabii mpaka leo bado yupo na ana makanisa mengi hapa Tanzania. Lakini pia kuna vitendo vinaitwa vya protocol, protocol za kutosha. Yani wanapokaribishana kwenye madhabahu, kwanza wana meza zao kwenye madhabahu, wana viti vyao kwenye madhabahu kule wanakaa. Mama mchungaji, wazee wa makanisa wanakaa, wanapeana. Kwanza kuna protocol, akitoka wewe anafuata huyu, akitoka wewe anafuata huyu. Ukitaka kumuona mchungaji upitie kwanza kwa katibu, upitie kwa mzee wa kanisa, ndipo yani mpaka umfikie mchungaji. Yani mchungaji amewekwa kwenye level ya hali ya juu sana, wakati tunaona Yesu alikuwa anafikiwa na watu wote. Mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12 alisema nitagusa pindo la vazi la Bwana wangu Yesu Kristo. Lakini utashangaa leo mpaka ukaguse pindo la mchungaji, mateko utakayokuwa umekula. Kwanza wanalindwa na mabodyguard, wanalindwa na wazee wa makanisa. Usimguse mchungaji, nipigie kwanza mimi simu. We ni nani ambao tusikupigie simu? Tusimwambie ni nani? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unatakiwa kufikiwa, lakini kwa sababu ya kupeana utukufu ninyi kwa ninyi, mmejiwekea mipaka. Mmejiwekea mipaka kwamba msiguswe, kana kwamba ni watu waheshimiwa. Nataka nikwambie, mnawafungia watu kongwa na nyinyi mnajifungia kongwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine nikakutana na kikundi kimoja, nikakiambia, kwa nini mnapenda viongozi kukaa sana mbele ya makanisa? Ah, ndiyo, ili wajue ni viongozi. Kaambia, sikiliza, Biblia inasema Mafarisayo wanapenda kukaa mbele kwenye masinagogi na kusalimiwa masokoni, wanapenda kukaa mbele kwa ajili ya kupokea utukufu. Sisi wote tukiwa ndani ya kanisa, wote ni watumishi wa Mungu, wote tunatakiwa kumsifu Mungu. Ndio maana utakuta wamekaa pale mbele wanasifu kwa madaha madaha, utafikiri wao ni watu special sana. Mtu anakuta anaimba sifa Bwana, anatikisa tu kichwa tu kidogo kwa sababu yuko mbele madhabahuni. Wewe mchungaji, wewe mama mchungaji, wewe si mzee wa kanisa. Nani kakwambia hiyo hali kwamba wewe ukiwa kanisani unatakiwa kukaa mbele alafu usimfurahie Mungu ukaekae tu? Nani kakwambia hiyo? Ni kwa sababu ya mnapeana utukufu ninyi kwa ninyi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nikwambie, hatutaki kupeana utukufu sisi kwa sisi. Pakiwepo wakati wa sifa, lipuka sifa, mwimbie Mungu. Wewe mchungaji na wewe ni wewe na wewe unaitafuta mbingu, usifikiri wewe uitafuti mbingu. Wewe mzee wa kanisa usifikiri wewe, yani unaonekana wewe ndo special, wewe ndo maarufu, afu najitengea na kakiti pembeni, mnakaa kiwaheshimiwa heshimiwa, nyie ndo waheshimiwa heshimiwa, wa kusujudiwa. Nakupa onyo wewe, nakupa onyo. Sikiliza, Mungu hata kuhukumu eti kwa cheo cha mchungaji au mzee wa kanisa au si askofu au si mtume, hata kwambia mtume fulani njoo apata kuita kwa jina lako. Sema amen. Kwa hiyo mnapenda sana kuheshimiwa. Penda kuheshimiwa. Usipomwita baba mchungaji amechukia. Kuita mchungaji au kumuita jina lake. Kwa nini? Yaani atakumwite baba mchungaji, umheshimu. Mzee wa kanisa, mtume, nabii. Yaani usipomwita hicho, yani anaonekana amepungua. Wewe mwanadamu, wewe naongea na wewe unayependa kupokea utukufu, nataka nikwambie, sija akakupata yaliyompata Herode. Aliliwa na chango akafa pale pale kwa sababu alipenda kupokea utukufu kwa wanadamu na kapigwa pale pale na chango akafa. Bwana asifiwe. Kwa mnapenda kupeana utukufu. Ndio maana nasema utawezaje kulielewa neno la Mungu wewe ambaye unapenda kuheshimiwa? Ndio maana tunapokuambia wewe acha hichi unakataa. Ndio maana tunapoambia yapo makanisa unakuta wamesikia kweli na wameambiwa waambieni wanaume na wanawake wavae vizuri, wajisitiri, wamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini hawawezi kukubali kwa sababu wanapenda kupeana utukufu, wanapenda kuwa na idadi kubwa ya watu, wanapenda kuwa na watu wengi wanaowafuata, lakini so what? Sikiliza, utakuwa na kundi kubwa alafu hilo kundi linaangamizwa, linaenda kuzimu. Utafarijika nini? Wale watu watakuzodoa zodoa na kukuzomea zomea mke wote kuzimu, wanakulaumu mchungaji, mzee wa kanisa kwamba kwa nini kutuambia kweli? Kwa sababu uliogopa kuambia ukweli, kwa sababu unapenda kupewa utukufu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu ni kwa ajili ya watoto atakayekubali kujinyenyekeza. Ndio maana sikiliza, Yesu alisema, nisikilize vizuri, naongea na wewe, naongea na moyo wako. Biblia inasema Yesu alisema, mtu yeyote asiyepokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe.
Sikiliza, hauingii kamwe. Hii injili tunayohubiri injili ya mabadiliko ambayo inawataka watu watakaoipokea kama watoto wadogo. Ukipokea kama mtu mzima unahitaji heshima yako na kuheshimiwa. Injili haikufai, injili ya ufalme haikufai. Injili inahitaji wanyenyekevu, walio tayari kunyenyekea, kusikiliza kusudi la Bwana, walio tayari hata wakidharauliwa potelea mbali, hata wakitukanwa potelea mbali, hata wakisemwa vibaya potelea mbali. Kwa nini? Wanatafuta mbingu. Hii mbingu inawafaa wale ambao ni watoto wachanga. Ndio maana Nicodemus alienda usiku akasema, awezaje mtu kuingia tumboni mwa mama yake tena azaliwe mara ya pili? Yesu akamwambia, sikiliza, usipozaliwa mara ya pili huwezi ukafanya nini? Huwezi ukaingia katika ufalme wa mbinguni usipozaliwa kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho. Aliyezaliwa kwa Roho, aliyezaliwa kwa Roho ni roho, aliyezaliwa kwa mwili ni mwili. Na ndio maana waliozaliwa kwa mwili wanapenda utukufu, wanapenda ukuu, wanapenda kuheshimiwa. Waliozaliwa kwa Roho ni roho, ni wanyenyekevu. Yohana 3:8 anasema kama vile, sikiliza, kama vile upepo uvumavyo utokako na uendako haujulikani, ndivyo alivyo hali ya mtu aliyezaliwa katika Roho. Anakotoka haijulikani, anakokwenda haijulikani, ni mnyenyekevu tu. Watamsema, watamtukana, ataendelea kunyenyekea tu. Wakati mwingine hata wajibu waonekane wameshinda, kwa sababu wana wa dunia wanapenda kushindana, ionekane wewe ndo mshindi. Hatujaja kushindana. Ndio maana ile jana nilikuonya, rudia kwenye clip ile ya mwisho, ile clip iliyopita nilikuonya usisumbuke na watu wasioelewa, mbegu ya isiyoelewa. Usisumbuke kuhubiri injili mpaka mnabishana na watu. Usisumbuke nao, kwa sababu nikwambia kuna watu hawataelewa. Biblia inasema mioyo ya watu hawa ni mizito, wamefumbwa macho yao, hawezi wakaona, hawezi wakasikia. Neno la nabii Isaya linatimia kwao. Kusikia mtasikia, lakini hamtaelewa. Kutazama mtatazama, lakini hamtaona. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu macho yao yamefumbwa, mioyo yao ni mizito. Nikakusomea ile andiko Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 4. Kwa hiyo Mungu hakuwapa moyo wa kujua na macho ya kusikia na macho ya kuona na masikio ya kusikia, hakuwapa. Na ndio maana hawakumuona Mungu katika mapito yao. Ingawa Bwana aliwapa maji ya Meriba, ingawa Bwana aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, ingawa Bwana aliwapa mana jangwani, lakini hawakuwa na macho ya kumuona, hawakuwa na moyo wa kujua kwamba huyu ndiye Mungu, kama ilivyo leo. Aliyetumwa kwako humjui. Unasikiza hii channel hii, unasikiza mahubiri haya, nimetumwa kwako lakini hujui. Kwa nini? Huenda macho yako hayaoni, masikio yako hayafunguki, hayasikilizi vizuri, na moyo wako haujui. Humjui aliyetumwa kwako. Laiti ungelijua hata wewe. Yesu akalilia Yerusalemu, akasema laiti Yerusalemu ungelijua hata wewe yakupasayo amani, lakini Yerusalemu haikujua. Akaulilia ule mji, akasema nyakati zinakuja watakapokuzingira pande zote, watakuhusuru wewe na watoto wako, hawatakuacha. Lakini ni nani ajuae? Wakati mhubiri anapotumwa kwako, nani anayejua? Wakati mhubiri anapotumwa kwenye kijiji chako, nani anayejua? Baada ya kufa unaanza kujuta, ningelijua, lakini alitumwa, alikuwa karibu na wewe. Tena alihubiri nyumbani kwako, alihubiri kwenye station, kwenye redio yako, kwenye televisheni yako, na ulikuwa unasikiliza kwenye simu yako, lakini hukujua. Kwa nini? Hukupewa moyo wa kujua. Laiti hata wewe ungelipewa moyo wa kujua, ujue kwamba nimetumwa na wewe na nimetumwa kwako na nazungumza na wewe, nazungumza na moyo wako. Kwa sababu neno la Mungu ni kwa ajili ya watoto. Huwezi kapeana utukufu. Ndio maana utaona wakina Yane na Yambre, wakina Kora, wakina Dathani, angalia kule walimwambiaje Musa, wewe kwa nini Mungu anakufunulia peke yako? Si nini na nini na nini. Walipenda nao wapokee utukufu. Walifikiri Musa anapokea utukufu kwa mafunuo. Unapohubiri kweli, wako watu wakina Yane na Yambre watainuka, watakushambulia wakifikiri ni wewe unayejipa utukufu. Ni wewe unajipa utukufu, ni kama unajiinua. Kumbe sio hivyo. Ni kwa unyenyekevu tu. Haya tunahubiri ni kwa neema tumepewa. Tumepewa ili tuwafikishie watu, si kwamba tunahubiri ili tujifanye, ili tujidai. Unakuta mtu anasema anajifanya mtakatifu. Hatujifanyi watakatifu, tunafanywa na Mungu. Anajifanya anajua, hatujifanyi, tunajua. Anayetupa moyo wa kujua ni Mungu, ili tulilishe kanisa lake, ili watu waitambue kweli, ili watu wamjue Mungu aliye hai. Sema amen. Hilo ndio kusudi tunalolifanya. Lakini jambo la tatu, ili niishie hapo. Jambo la tatu, sifa za hawa wakina Yane na Yambre wanaopingana na kweli. Wanafuata mafundisho ya wanadamu. Wanafuata mafundisho ya wanadamu. Nisikilize, wakina Yane na Yambre wanafuata mafundisho ya wanadamu. Wanafuata mafundisho.